Hutakiwi kumpenda mchumba. Mchumba anaachwa muda wowote. Wewe unapenda, unamwaga moyo kwa mchumba. Wao wenyewe Uswahilini wanakuambia mchumba hasomeshwi. Wachumba wanaachana kwa sababu ile ni probation, bado mkataba ni ndoa. Umeshajichunguza, umejihakikishia kwamba yeye ndiye. Mtumishi wa Mungu alizungumza, alikuwa anahojiwa, alikuwa anasema kwamba unatakiwa kumpenda aliyekuoa au uliyeolewa naye. Kivipi? Kwa sababu unajua kupenda ni sacrifice. Huwezi kupenda bila kubwaga moyo. Maandiko yanasema Bwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili afe kwa ajili yetu. Maanake wherever there is love there is sacrifice. Na ndio maana hata wewe kumpenda Mungu unatakiwa sacrifice. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake. Kujikana nafsi yake maanake ni kujidhabihu wewe, kuacha priorities zako kwa ajili yake, ndipo aubebe msalaba wake anifuate. Unaelewa maana ya kubeba msalaba? Kubeba msalaba sio kubeba majukumu yako. Kubeba msalaba is to be ready to die for Jesus Christ. Aliubeba msalaba wake kwa ajili yetu, alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu. Maanake tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa tunapozungumza love, upendo maana yake ni sacrifice, kujidhabihu. Sasa wewe huwezi ukajidhabihu kwa mchumba, na ndio maana kuna watu wamejiua. Alisomesha kadada chuo kikuu, anakopa, anasomesha, kakapata msomi mwenzie, kakaolewa. Mtu anajiua. Unajiua, una wazimu. Wazimu wako alikwambia mchumba anasomeshwa nani? Oh, ndio usomeshe. Una sacrifice kabla hujasaini mkataba. Kwa muda wa uchumba ni muda wa kuchunguzana kwanza, yaliyomo yamo, anayoyasema ndio yenyewe. Sasa wewe unaingiaga moja kwa moja na mawigi yako, moyo wote na maini. Akija kukubwaga sasa ndio unasema wanaume wote nini? Wanaume wote mbwa. Hapana, sio mbwa, mbwa huyo huyo aliyekudanganya. Mimi sio mbwa kwa jina la Yesu, sema amina.